Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake. Aliwaajiri kwa saa tofauti za siku. La kushangaza, kazi ilipokwisha, kila mtu akapewa dinari moja. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake. Aliwaajiri kwa saa tofauti za siku. La kushangaza, kazi ilipokwisha, kila mtu akapewa dinari moja. Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Haifai kuwa hivyo, mbinguni yahitaji wale walio safi. Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Haifai kuwa hivyo, mbinguni yahitaji wale walio safi. Tusijiweke hazina duniani, bali tujiweke hazina mbinguni, maana huko ndiko kusikoharibika. Tusijiweke hazina duniani, bali tujiweke hazina mbinguni, maana huko ndiko kusikoharibika. Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Haifai kuwa hivyo, mbinguni yahitaji wale walio safi. Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Haifai kuwa hivyo, mbinguni yahitaji wale walio safi. Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia mbinguni.
Urithi wa ufalme wa mbinguni hautegemei wakati wewe uliokoka, maana wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, vile vile wa kwanza wawe wa mwisho. Ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio wachaguliwa. Hivyo tusijivune kuwa tunamjua Mungu tangu utotoni, tutakuwa wa kwanza kuingia